Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi, hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama. La pili, serikali kuu ikapunguza ushuru ya VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 for 3 good months. Na la tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku. Dongenyo neno koronyo wawacho ni wach mar mafuta kata oidho to wan gadiera lweny ni korumo bei dhi duogo piny. Wanjore uru nikech ma lweny omako piny mangima. La mwisho, wacha niseme hivi, mnajua mimi kabla baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia aliniteua, alinipendekeza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto niteuliwe kama waziri wa kawi. Wacha niseme hivi kwa wale ambao wako na wasiwasi, ile shida ndogo ndogo mnasikia, the small noises you are hearing, we are going to deal with it conclusively.